I want to share with you this perspective of business creation, the perspective to think beyond employment. Why do you need to think beyond employment? It's very imperative, especially for Tanzanians, specifically for the graduates, to know that they need to think beyond employment. Why? Because we are prepared to become employees. Unapoanza kusoma tangu darasa la kwanza mpaka darasa la chuo kikuu, unachofanyiwa unaandaliwa ukauze labor power yako. Sasa changamoto inakuja ni kwamba hiyo ajira haipo. Unafanyaje? Ni sawasawa unaenda kiwanja cha ndege alafu unasubiri boti ya kwenda Zanzibar. Hivi itafika hiyo boti? Uko pale Dar es Salaam International Airport, ndugu unaenda wapi? Naelekea Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar sasa nasubiri boti ya saa 8. Anasema sasa, naomba security, naomba huyu ndugu apelekwe Muhimbili pale chuo cha psychiatric akachunguzwe akili. I'm not sharing this information to scare you, but I'm sharing this information for you to get prepared. As Joel said, we need to get the right information. We need to get the timely information. And the moment that you need to understand is you need to prepare right now ukiwa hapa bado chuoni. Usisubiri mpaka umemaliza, it will be too late. And that's why I said you need to congratulate yourself for being here. Because as people wanaendelea kukazana na madesa kwenye vyuo, huko kwenye vyumba, anachangamka asome afaulu, kumbe kazi zenyewe hazipo, na wewe uko hapa, you are of more advantages kuliko wao. Naomba ujipige makofi kwa mara ya pili. Me, I'm telling you, kuna watu wako airport wanasubiri boti ya kwenda Zanzibar, ndio wao walioko huko. Mtakutana mtaani. Because I'm telling you, from today onwards, you think differently from the rest of the people. You will no longer think like ordinary person. Why? Because your mind has been transformed. So why would you need to think beyond employment? Number one is kuongezeka kwa graduates. Wasomi wameongezeka kuliko unavyofikiria. Takwimu zinatuambia zaidi ya watu 1.6 million wana graduate every year. Lakini wanaochukuliwa kwenye soko la ajira they are less than 200,000, less than 200,000. Umewahi kufikiria 1.4 wanaenda wapi? Sisi ni wasomi. Let's think together. The output is 1.6. The intake is less than 200. Na hao ni kwa mwaka. Jua kuna wale wa mwaka jana na wenyewe wanakuja hivyo hivyo wanapakuliwa. Zamani vyuo vilikuwa vichache. Nyinyi ni mashahidi, waulize kina mama hapa waliokaa historia kidogo. Inawezekana watoto wa siku hizi hatujui historia vizuri, lakini ukisoma vitabu utagundua nchi hii ilikuwa na vyuo si vitatu si vinne. Tulikuwa na chuo kikuu cha Dar es Salaam, tulikuwa na chuo cha Mzumbe pale cha utumishi na hiki cha SUA kwa ajili ya kilimo. Lakini sasa hivi tuna vyuo vingi mpaka wanasema chuo hiki kinachotambuliwa na serikali. Maana yake vipo vingine hata vitambuliwi na serikali. Viko vingi. Tulienda Mwanza, kuna chuo kinaitwa Sauti. Ni kijiji, sio chuo, kijiji. Ndani ya campus inabidi usafiri kwa basi. Nenda Yudo. Kutoka campus moja kwenda nyingine inabidi mpande basi. Ni kijiji. Wanatapikwa kila siku. Sasa hauko peke yako. Unapo graduate jua kabisa ya kwamba wewe degree yako is no longer special. Wazazi wetu wakati wana graduate hata kabla hajamaliza au amefaulu hajafaulu, ulishafika mwaka tatu umefika, tunakutaka wewe mhandisi wa idara, unachukuliwa wahandisi wachache. Lakini jambo la pili ambalo kimesababisha tukose ajira zipungue ni utandawazi. Hebu sema utandawazi. Globalization. Now, globalization simply means freedom.
Free movement of people and goods and services. Maana yake ni kwamba kazi leo inapotangazwa hauajiriwi peke yako. Kama ni mtaalamu wa kilimo, usije ukafikiri hiyo kazi utapewa wewe peke yako. You will be competing na watu ambao wamesoma chuo kikuu cha Israel cha agriculture, waliotoka Jomo Kenyatta, waliotoka Kampala University. Si kuna kitu kinaitwa East African Community, hamjakijua? Kipo. Maanake Wakenya wanaruhusiwa kuja hapa Tanzania, lakini pia na wewe unaruhusiwa kwenda Kenya kutafuta kazi. Lakini tunajijua Watanzania wenyewe, tunajijua mambo yetu, tunajijua inapofika swala la kwenda nchi za nje, tunajijua. Especially kwenda kutafuta kazi. Wewe utoke hapa, za hapa tu zimekushinda, uende Kenya ukatafute kazi. Why? Because our competence pia ni ya mashaka mashaka kidogo. Kuna kitu kinaitwa kudesa, sijui kama huku kipo. Tuna photocopy sana. Yaani alichokiandika mwenzako unaangalia naona copy, ukwenda library ukusoma, hakuna deep research, hivyo hivyo mmeandika bandua pa pa pa, research imetoka. Na wao mimi nilipokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, I remember tulikuwa na kitu kinaitwa take home assignment. Mnafahamu nenyewe mnakuwa nazo hapa. Tuliandika take home assignment, mimi nikafanya ya kwangu. Sasa mwenzangu alikuwa anapenda sana mambo ya kujirusha. Nimemaliza, muda wa kusubmit umefika, ikabidi achukue ya kwangu akopi. Akakopi kila kitu mpaka nukta kasoro jina na registration number. Sababu tulikuwa darasa moja. Tulipoenda tukakusanya, wakati majibu yanatoka, mimi nimepata 6.5 ya 15, mwenzangu akapata 8.5 ya 15. Desa lile lile. Sasa nikaona hapa hata na mwalimu naye ana shida. Lakini sasa huwezi kwenda kucomplain, maana aliyetoa desa na aliyechukua desa wote mna makosa, si ndio? So what I'm trying to say is our level, the level of competence again is low. Kwa tunaposema wewe ni mtaalamu wa kilimo, je, unajua kweli kilimo unakifahamu? Au tukimchukua mkulima aliyelima kwa miaka 8 ndio kwa kuchukua wewe mtaalamu wa kilimo, inabidi mkulima akufundishe wewe badala wewe kumfundisha na mkulima. Hello? Hey, huko mtaani tunasikia habari zetu, tunazijua wenyewe. Chukua mtaalamu wa kilimo mpeleke kijijini. Wakulima wanamfundisha mtaalamu. Sasa mtaalamu sasa ni sawa umesoma degree, ila hii mbegu huwa tunapanda hivi. Ah, okay. Maana sasa desa lenyewe saliba. Samahani, lakini msije mkanizuia gari yangu isitoke hapo. But what I'm trying to say, these are factors which have contributed for us to stay out of the market. Another reason why we need to think beyond employment ni kwa sababu ya ongezeko la sayansi na teknolojia. Science and technology. Science and technology, since the inception, tangu ilipovumbuliwa sayansi na teknolojia, ina tabia ya kuwaondoa binadamu kwenye soko la ajira. Kwa hiyo inavyozidi kuja sayansi, ndivyo ambavyo soko la ajira linazidi kubanwa. Kazi ambayo walikuwa wanafanya watu watano, ikija sayansi ikiingilia kati hapo, anafanya mtu mmoja tu. Na science is here, my friend. Hello? Hivi mnakumbuka wakati ATM machine zinaletwa Tanzania? Mani ilikuwa benki ikifungwa, mdogo wangu, imefungwa kweli. Yaani huwezi kutoa hela mpaka kesho hiyo. Tulikuwa na vitu vinaitwa vitabu vya benki, kawauliza kina mama watakwambia. Vitabu vya benki. Sasa hivi mna kadi. Zamani ilikuwa inaitwa kitabu cha benki. Kwa hiyo ukitaka kwenda kuchukua hela inabidi upange mstari, umuone tela, aje agonge muhuri, ndio kweli umechukua hela, akuandikie pale una sign. Zilivyokuja ATM, benki hiyo imefungwa haijafungwa, unaweza ukatoa hela zako hata saa 8 ya usiku. Kaunta zikaanza kuwa tupu. Kwa nini? Kwa sababu sasa tumehitaji tela. Wakawa tu tela ni wa kupokea hela. Na kwa sababu teknolojia inakuwa haraka, kilichotokea ni kwamba zikaja ATM ambazo unaweza ukaweka na kutoa hela. Kwa wale ambao walikuwa wamesalia salia wa collect money bado wakawa tena kwenye trouble. Let me tell you, now we have something known as smart technology. Hivi unajua unaweza ukalipa bili Dawasco. Kule Dar es Salaam tunaita Dawasco, huko mnahitaji? Muwasa. Unajua unaweza ukalipa bili Muwasa kwenye simu yako. Unafahamu hiyo? Kwa kupress tu kibata pa pa pa, umelipa bili ya Dawasco, Muwasa umelipa, umelipa bili ya DSTV, umelipa kila kitu, umemaliza kwenye simu yako, umenunua umeme. Umewahi kufikiria Kibarua chekeshia wa MUWASA. Ndio kimekwenda hivyo. Tukuajiri liweje wakati watu wanaweza kulipa kwenye simu? Tafuta kazi ya kufagia kama itakuwepo. Hello? Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunalazimishwa na sasa teknolojia ku think beyond, kwa sababu inakuja, na nakwambia haijalishi tutafanya maandamano kiasi gani, teknolojia itaendelea kuja tu. Na sasa hivi kuna vitu vinavyoitwa smart technology. Hebu sema smart technology. Everything is smart now. Kwa hiyo kuna smart cars, kuna magari ambayo hayahitaji kuwa na dereva. Linaenda lenyewe, lenyewe na linajua linakoelekea. Kama unabisha Google sasa hivi lipo. Ila tunaomba lisije Tanzania, maana likija Tanzania litapotea. Kweli litapotea kabisa. Hii mitaa yetu tunaijua wenyewe. Kule wenzetu wameconnect na GPS, kwa linajua wenyewe mahali pa kupita. Sasa assume nilikuwa kule NIT, nikamwambia wala unasomea udereva. Nikamwambia unasoma udereva, afu linakuja gari halihitaji dereva. Umewahi kufikiria ajira yako iko wapi? Tunavyoongea hivi kule Japani na nchi za Asia wameanza sasa kutumia marobot kwenye migahawa. Robot kwenye migahawa, haukutani na waiter, unakutana na robot, una press order yako, tena ikiwezekana una download app, una order chakula ukiwa nyumbani, ukifika hotelini kimeshakuwa tayari. Kama unabisha Google. Hatuna muda, ningekupitisha mifano baada mmoja baada mwingine. Sasa unajua, ngoja niwaambieni, the driving force mode of production of this economy of today is called capitalism. And the essence of capitalism is to maximize profit. So me as a capitalist, I will find it far productive and far profitable to deploy a robot rather than a human being. Utafiti umeonyesha hivyo. Why? Because robot hachoki. Robot hachelewi kazini maana analala hapo hapo. Robot hapati ujauzito kwa hahitaji maternity leave. Robot hana attitude eti kwamba amegombana na mume wake aje alete attitude kwa wateja. Hamna hicho kitu. Yeye kinatabasamu tu na kupiga. Kinachojua ni kitu kimoja tu. Hapa kazi tu. Pa, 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 pa. Kako vipi? Na akadai nyongeza ya mshahara ka robot, maskini ya Mungu. Hakana mgomo eti leo hakana hiyo. Kenye kanachojua ni kazi tu. Kwa mimi kama bepari naona kwa nini ni kuajiri wewe utaniletea matatizo tu. Oh, mara sijui haki za binadamu, mara sijui sheria ya leba, sijui ya nini, nyongeza ya mshahara kila mwaka, sasa utaniletea matatizo. Naomba tusigombane, mimi nitaleta robot. Na nawaambia kama mnabisha, hata Tanzania marobot yako mengi. Number 1, nimeshakwambia ATM. Number 2 ni simu uliyoshika. It can do a lot of things. Zipo through smart technology. Zipo nyingi tu. Sasa hivi hadi madaktari ambao tulikuwa tunafikiria kwamba ndio wanahitajika sana, sasa hivi kuna teknolojia ya kumfanya daktari akafanya operation kutumia robot. Ushawahi kwenda chumba cha operation au kukiangalia tu kwenye picha? Mtu mmoja anaoperatiwa, wana kama daktari kama 6 7 hivi. Mwingine ana kazi ni kuleta mikasi tu, analeta huku anasogeza. Niletee namba 4 hapa, niletee. Hivyo tu. Sasa kuna robot amekuja. You don't need 6 or 7 doctors to operate one person. You just need one doctor to supervise the robot. Hello? Sasa unaweza ukasema Luvanda, hayo mambo ya wazungu. Ngoja nikwambie, Rwanda hapo, Rwanda. Unapajua Rwanda? Kanchi kadogo kako jirani hapo. Sasa hivi kupeleka kifurushi cha damu kutoka sehemu moja kwenda nyingine wanatumia vitu vinavyoitwa drones. Unafahamu drones? Vindege vidogodogo vinaendeshwa kwa remote. Kwa hiyo hapo dereva wa ambulance usubiri tu kupeleka wagonjwa. Mambo ya kujifanya unapeleka damu unarudi tena sio umefanya nini? Hamna. Ni robot inafanya hivyo. Na robot is very precise. Hamna sijui nilipata pancha mzee, nilipita kula, hamna. Timely. Kwa hiyo the challenge is coming, the challenge is here. If you don't think beyond employment, my friend, na tuko kwenye 2017, ni sawasawa na mnyama anaitwa ostrich. Kiswahili chake tunasemaje? Mbuni. Mbuni akiwa anaogopa anachofanya, anachimba kichwa, anafukia, alafu mwili wake mkubwa wote umebaki nje na anaamini kwamba hamna mtu anayemuona.
If we don't want to think beyond employment, we'll be like ostrich. So you need to think now. Na nakwambia nyinyi ni mashahidi. Mnapotoka hapa mnafahamu kuna wazazi wenu, kuna wadogo zenu na dada zenu na kaka zenu wako nyumbani bado hawajaajiriwa. Kuna mtu anakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu hajaajiriwa. Na ukikaa usije ukafikiri vyuo havigraduatishi, vinagraduatisha 1.6 million every year. Pa! Wanapakuliwa, pa! Wanapakuliwa, pa! Tuombe Mungu hii sera ya viwanda ifanye kazi. Labda na hapo tutaishia tu kupata kazi za kufagia. Mimi nakwambia. Sababu teknolojia yenyewe uliosomea, kuna rafiki yangu mmoja amesoma chuo cha technical kule Moshi. Alichokisoma, kwanza vitabu vyenyewe vimeandikwa miaka ya 80. Anasoma alafu anakuta ana graduate, mambo yamebadilika kabisa. Alichokisoma sicho anachokutana nacho mtaani. Anasema kuna gari zinakuja, anakwambia mtu nikikanyaga brake indicator inawaka. Yaani anashindwa sasa, hii kule sikusomea. Yeye amesoma mechanical, gari ni ya umeme. Si unafahamu kama kuna magari yanakuja saizi ni more electronic kuliko mechanic. Tunafanyaje sasa hapo? Ndio maana Joel here amesema after 2 years the knowledge that you have is obsolete. So, because of time, I want to help you. I'm not here to scare you. I'm just here to open up your mind. What can you do? Muulize jirani yako, what are we going to do? Hata kama hajakujibu, wewe muulize tu, ndugu yangu, tunafanyaje sasa? Cha kwanza unachotakiwa kufanya ndio hicho nimekwambia, you need just to think beyond. Don't be configured. Don't be configured in one area. Usifikirie kwenye eneo moja tu, fikiri beyond ya ajira. Najua miaka yote uliyosoma 16, 17 umeandaliwa kuajiriwa. Lakini naomba ujiandae kujiajiri na kuajiri wengine. The best area that can help us is the business area. We need to think and start developing ourselves as entrepreneurs. Because what entrepreneurs do, they create the environment they want. Wajasiriamali wanachokifanya, wanatengeneza mazingira wanayoyataka. Kwa hiyo lazima tuanze sasa. Sasa watu wengi nimekwambia, tunapoanza kuambia kwamba anza kufanya biashara, anza kujiandaa kama mwajiriwa, mjiajiri, anza kutafuta biashara yako mwenyewe, wanaanza kusema hatuna mtaji, hatuna hiki, hatuna kile. Anaanza kuangalia vitu gani ambavyo hana. Lakini misahafu inatufundisha kwamba siku zote Mwenyezi Mungu akimtokea mtu anamuuliza una nini mkononi mwako. So ask yourself, what do you have in your hand? That's number one. Some of you, maybe you have knowledge. You love to trade your knowledge. You can be a consultant. Just sharing your knowledge. Usisubiri mpaka wakutafute mtaalamu wa kilimo aliyetoka chuo kikuu. Unaweza ukaenda pale kijijini ukaanza kutoa ushauri bure. Hebu sema bure. Sasa hiyo kwa wasomi ni ngumu. Lakini anza bure kujitolea. Hicho kitu kinaitwa branding. Bure. Mimi kazi ya kwanza ya kufanya ilikuwa ni bure. Hebu sema bure. Bure. Nilianza kazi ya kujitolea kutangaza redioni bure. For 3 years they don't pay me. Wengine wanaandamana bumu halitoshi, mimi nachukua bumu lile lile nalipia nauli kwenda kwenye kazi ambayo silipwi. Lakini let me tell you, baada ya kuvolunteer kwa miaka 3, siku namaliza chuo nikasema sasa nina muda wa kutosha, nikaenda kuomba kazi benki, wakaniuliza unafanya kazi gani? What is your job experience? Nikamwambia, sir, I'm a radio presenter. And in that field walikuwa wanamtaka mtu ambaye ana communication skills. And being a radio presenter, you have communication skills. Hello? Sijui mnaona sasa hapo wasomi. Sasa wasomi ukiwaambia kaji unalipa shilingi ngapi sasa? Uelewi kama mimi ni mtaalamu wa kilimo? Tunajua wewe ni mtaalamu. Hiyo that we know, but show us first. So I volunteered. Na ile kazi, moja ya maswali magumu Joel walioniuliza, tukulipe shilingi ngapi? Mimi nimezoea kufanya kazi bure, kumbuka. Kujitolea tu. Sasa shilingi ngapi? Lile swali limepigwa, pressure ilishuka, alafu ikapanda, nikamwambia naomba niende msalani. Nikatoka. Katikati ya interview nikaenda msalani. Sasa Mungu ndio ninasema shilingi ngapi sasa?
Bahati nzuri wakati narudi tena kwenye interview nikakutana na kijana pale, nikamuuliza hivi hapa wanalipa shilingi ngapi? Akaniambia una apply kazi gani? Nikamwambia marketing. Akasema hiyo ndio unaanza eh. Hiyo kuanzia 600,000 mpaka milioni 1. Aliposema milioni 1 kidogo moyo utokee huko. Maana sijazoea milioni 1 kubwa. Nikafika kwenye interview nikabidi niseme ile ya chini kabisa, mimi nipeni 600,000. Maana nilipokuwa chooni akili ilikuja 200,000. Ikizidi sana 300,000. Yaani na ndio hiyo tulikuwa tunalipwa kwenye boom. Boom si ilikuwa 120,000 kwa miezi mitatu. Kwa hiyo nikasema hapa hivi I double ikipiga 200,000 hapa angalau. Yule bwana akanipandishia bench akasema kuanzia 600,000 mpaka milioni. Hiyo milioni nyingi sana, wanaweza usinipe kazi. Nipeni 600,000. Wale jamaa wa interview wakanionea huruma. Offer letter ilipokuja wakanipa 620,000. Nikasema ah, basi. Zilikuwa nyingi. Lakini nilichokifanya sikuacha kazi yangu ya kujitolea, kwa sababu katika skills ambazo Joel ameshare ni branding building skills. Kwa hiyo kazi ya redio ilikuwa inanisaidia kutengeneza kitu kinachoitwa branding. Kwa hiyo nilipokuwa nasikika zaidi redioni, nikienda, kipaji kingine nilichokuwa nacho ni cha kuongea mbele za watu, especially katika eneo la OMC, kumanage shughuli za watu. Kwa hiyo nikienda kwenye sherehe nasema, ah, wewe ndio Luvanda nakusikia kwenye redio. Wanasema eh, ndio mimi. Ah, basi wewe naomba ufanye na ya mdogo wangu na ya nani? Maana watu wanapenda watu maarufu, sio? Leo angekuja Diamond hapa nakwambia viti vingetolewa hivi vyote, watu wangejaa. Kwa sababu we love to celebrate celebrities. That's why they called celebrities. We celebrate them. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi tatu. Asubuhi naenda benki. Kumbuka nimesoma political science. Ndio haya nawaambia ni life is more than academics. Naenda benki asubuhi, nafanya kazi masaa 8. Baada ya hapo nikitoka naenda redioni, kazi ya kujitolea masaa 2. Nikitoka hapo naenda kwenye OMC, naenda kulala saa 8, saa 7. Lakini baada ya miaka 4, after 4 years of personal development, working hard, persistence, vitu vyote vile nilikuwa nakwambia, I managed to retire and start my own company. So what I'm sharing with you is not theory. I'm sharing with you something that has worked for me, and I believe something this can work for you, because success leaves crew. If you follow what successful people have done, you can end up with the same results. Wewe unayesema unataka kuwa big entrepreneur leo, mtafute entrepreneur ambaye unamuappreciate. Find a time with him. Get his wisdom. If you cannot find his time, he's very busy, read his material. Read his books. Kama hajaandika kitabu, sio peke yake, wako maentrepreneur wengi duniani, wasome hata wa Marekani. Kwa sababu changamoto ulionayo, maentrepreneur wengi wa Bongo hatuna literature zao. Na ndio maana umeona mifano karibu 70% aliyoitoa Joel ni ya watu wa Marekani. Kwa sababu wale wenzetu wana document sana. Kwa kama huwezi kupata muda, fanya. Mimi nawaambia hivi, wataalamu wa kilimo. Najua wengi hapa mnafanya utaalamu wa kilimo. Nendeni, ukimaliza chuo usiende kama mtaalamu wa kilimo kijijini kule. Nenda kama mtu ambaye ni volunteer na unataka kujifunza kilimo. You'll be surprised how much you can learn. Ukicombine elimu ya darasani na elimu ya mtaani, you become bigger. Hello? You become so competent to the extent they cannot ignore you. You have a practical and theoretical perspective. Once you combine them two, you become an explosion. Na nakwambia umaskini katika nchi na duniani kwa ujumla sio kwa sababu ya umaskini tu, ni kwa sababu hakuna mtu anayejua chochote juu yako. You are poor because nobody is knowing anything about you. That's where we get the difference. Hello? You are not poor because your parents are poor. No, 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 no. Don't get that misconception. I'll give you an example. Tukimtaja Diamond Platnumz, kitu gani kinakuja kwenye akili yako? Music. Tukimtaja Mbwana Samatta, kitu gani kinakuja kwenye akili yako? Football. Tukimtaja Floyd Mayweather, kitu gani kinakuja kwenye akili yako? Boxing. Tukimtaja yule aliyetajwa na golf, Tiger Woods, kitu gani kinakuja kwenye akili yako? Naomba unisaidie kumuuliza jirani yako, tukikutaja wewe ndugu yangu hapa SUA, kitu gani kinakuja kwenye akili zetu? Amekujibu?
Sasa hilo jibu ukae nalo mwenyewe, mtajadili nyewe wawili. So, hello? You need to become so competent to the extent that they cannot ignore you. Lazima uwe competent kwenye hilo eneo. Yaani kama ni mtaalamu wa kilimo, uwe mtaalamu kiasi ambacho wakitafuta mtaalamu katika top 5 na wewe ukosekani. Na nakwambia inawezekana, hebu mwambie jirani yako inawezekana. Inawezekana tu, lazima. Tatizo ni kwamba we don't put hard work enough. Hatuweki nguvu ya kutosha, tunagusagusa tu. Yaani sasa mtaalamu wa kilimo hujulikani kwenye social media. Nikienda kwenye page yako Instagram, sijui kama ni mtaalamu wa kilimo. Naona umeposti Diamond, umeposti mazishi ya bibi yako, mara si umeposti nini, hatujui hata kitu kimoja unachokifanya. Hatujui. Samahani, lakini mimi niko kwa ajili ya kuwasaidia. Hello? I have two pages. If you go to my page, you scroll one picture, the second picture, you know exactly what I'm doing. So you must become competent. Hebu sema, let's be competent. Na competence inakuwa developed like what we are here now. Classes like this. I have a YouTube channel inaitwa TonyInspirationalTalk. I recommend you guys you subscribe to that channel. Imagine, labda niwaulize tu swali. Wangapi hapa, able to let's take the imagination. If every day before you start a day, tunakuwa na seminar kama hii, alafu ndo unaanza siku yako, unaingia darasani na mambo mengine. Siku yako ingekuwaje? Powerful, sio? But you know you can create that environment every day by subscribing to YouTube channel ambayo inaitwa Tony. Kwa sababu kule kuna vitu vingi nimewapa. I have a website inaitwa tonyinspirationaltalk.com. At least every day I write one or two articles. Sasa mimi ili kukupa article ambayo unatakiwa kuisoma dakika 5, mimi inabidi nisome vitabu kama 10 au 7. I spend more time reading just for you to have a 5 minutes page to read quickly and start your day. Joel kuna kitabu ameandika kinaitwa Timiza Malengo. Ameandika malengo 60, mbinu 60 za kutimiza malengo. Yeye amesoma tafiti mbalimbali. Umetumia miaka mingapi, Joel? 3 years writing the single book. You can finish that book within 1 week if you're serious and hungry enough. So from today onwards, develop yourself, become competent, competent, competent. Improve yourself every day. Make sure you improve yourself. You become better. Kama ni mfanyabiashara, you become so competent kiasi ambacho wakitafuta pochi nzuri SUA, wakutafute wewe sasa. Unajua kuna watu wengine mnauza vitu vingi, sasa hamjulikani mnauza kitu gani. Kuna kitu kinaitwa finding your niche. Nilikuwa namwambia ndugu yangu Joel, tafuta kitu kimoja au viwili tu vya kuuza. Wewe unauza viatu tu, viatu. Sasa mwingine unajua kuna ndugu zangu Wachaga mpo hapa na Wakinga. Ukiingia duka la Mkinga unaweza ukachoka. Anauza simenti, anauza vocha, anauza mandazi, anauza mikate, anauza stationery. Sasa hujui anauza nini, kama supermarket fulani. Tafuta kitu kimoja ambacho watu watakujulia kwacho. Hello? Watanzania inawezekana. We can become, tunaagiza wataalamu kutoka Kenya, kutoka Rwanda, si kutoka wapi. Kumbe sisi wenyewe tukiamua leo hii, we can become competent and we can solve our problems. Na nakwambia katika kitu mojawapo ambacho nimekiongea kwenye ile DVD, katika kitu mojawapo kitakachokusaidia kupata wazo la biashara ni kutafuta matatizo yanayokuzunguka. Hello? Poor people, when they see problems, they complain. When you complain, there are two things happen. You expect another person to fix the problem for you, but also when you complain, you give power to another person who is going to solve that problem. But if you solve the problem, you become champion. Kwa hiyo, anza kuchunguza matatizo gani yako hapa chuo. Anza kuchunguza. Nilikuwa naongea na wanafunzi wa sekondari. Nikawaambia it doesn't matter uwe sekondari, uwe primary, you can start business right there you are. Moja ya matatizo ambayo yako kwenye vyuo au kwenye madarasa ni upotevu wa peni. Unajua ndio kipawa kinachopotea kuliko vifaa vyote, sio? Hivi ni watu wangapi washakuomba peni? Oh, naomba peni yako, niazime. Hata hapa saizi nilikuwa nataka kuandika, Nikawa sina peni. Nataka niombe ya jamaa, nikaona naye yuko serious. Ndio maana ukienda benki zinafungwa na kamba, usiondoke nayo. Maana wanajua zinapotea sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa darasani kwako pale ni mkodishaji peni maarufu sana. Hiyo tu ingeweza kukutoa, hiyo tu. Kwa hiyo ukinunua hununui peni moja, unanunua peni 100, una kibox kile unawekeza. Nakupa tu business idea haraka haraka. Lakini unakuwa na fomu yako kama hii. Jina, namba ya simu, na huyo mtu anajulikana anatoka wapi, ni darasa la ngapi. Na huku mwishoni kuna signature, na signature isiwe moja, ziwe tatu. Moja ya kwako, moja ya kwake na nyingine ya class rep, maana anaweza kugeuka. Unamkodishia ile peni. Akikuwa bana, naomba peni yako, akwambia sasa nakupa peni ila ikirudi irudi na shilingi 50. Isirudi bure. Yes, ndio capitalism inavyofanya. You don't buy things for your own self. You buy one for you and one for hiring. That's how you create value. Nakwambia very shortly itajulikana chuo kizima. Ukipoteza peni mtu wa kwanza kumfuata John, maana anazo za kukodisha. Sasa tatizo, what is killing us as academicians is ego. Hebu sema ego. Sasa mimi na degree yangu nianze kukodisha peni Luvanda vipi? Lakini ngoja nikwambie, mimi nilipokuwa chuo kikuu nilikuwa nauza chips, brother. Hebu sema chips. Nilikuwa nauza chips. Nilikuwa nauza maji kwenye matamasha. Mnafahamu Tafes? Tafes iko hapa. Mimi nilikuwa rais wa Tafes. Lakini ikitokea matamasha ya Injili, I'm flipping eggs literally. Sasa wakija, rais na wewe huko, naambia sasa hapa urais unaweka pembeni, sasa ni hapa kazi tu. Nisema unataka sahani ngapi? Walikuwa wananicheka. Sasa rais gani bwana wewe unaanza kukanga chips rafiki yangu? Lakini they don't know I was developing my business skills. Today they are looking for jobs and I have my own company. Hello? The same skills. Wakati wengine walikuwa wanakimbia kuandaa matamasha, sisi ndio tulikuwa tunayaandaa. Kuandaa si mikutano, si nini, conference tulikuwa tunafanya. Leo hii kampuni yangu inachokifanya ni event planning and management, hicho tu. Hello? Sijui mnanielewa Watanzania? Nimejaribu kuongea kwa kiwango cha chini kabisa ili twende pamoja. Maana Watanzania pia wana kasumba. Ukiongea vya juu sana nasema hivyo vya juu. Sasa twende vya chini ili ukose cha kusingizia. Ili siku ya hukumu Mwenyezi Mungu akuletee hii video ujieleze sasa pale. Kwa nini ndugu yangu ulipoteza muda? Because the biology says for you to be conceived, wakati your father releasing those sperms, there were 400 million sperms zilipotea, zilikufa wakati wanakimbilia lile yai la mama yako. Alafu wewe peke yako, sperm inayoitwa wewe ndio uliweza kuwashinda wote, ukaingia kwenye ile yai. Kwa hiyo which means you are born a winner from the moment of your conception. Alafu unakuja hapa unanusanusa tu hewa, upo upo, chuo chenyewe cheti chenye kufoji, yani upo upo tu, uliingilia hapa cheti cha mwenzako basi tu ukanusanusa ukamaliza degree. Sasa umekuja hapa ndio mtaalamu wa kilimo, tukikupa kazi yenyewe uwezi kweli. Siku ya mwisho utaeleza nini sasa mbele za Mwenyezi Mungu? Hello? The moment you were conceived, God Almighty was looking. I need that guy. This guy. This is a man. Wengine wote wakafungwa. Wow. Na ule mlango wa yai ukifungwa, hamna mtu anaweza kuufungua. Ni kama vile enzi ya safina. Mwenyezi Mungu alipofunga ule mlango, hakuna mtu mwingine anaweza kufungua. Ili wewe uwe protected, u show up. Na haijalishi mamako alibakwa au ilikuwa ndoa ya mitaala, ndoa ya mkeka, ndoa ya halali, haijalishi. The fact you were born, there was a greatness within you and you are supposed to manifest. Kuna vipaji ambavyo dunia hii tunavihitaji, usipovitumia wewe, wote tunasuffer. Hello? That's why I'm saying you need to think beyond. Sasa, quickly, as I'm concluding. First, I said volunteer. No, first I said think beyond employment. That starts from your mind. Secondly, I said volunteer somewhere. Show up. Through volunteerism, ndio unaweza kuonyesha value yako kama Joel alivyokuwa anasema. Ndio unaweza develop skills. But thirdly, I want you to quickly start developing these skills ukiwa hapa chuoni. Usisubiri ukiwa umemaliza. Sasa skills kwenye ile DVD nimeziongea 6, lakini kwa sababu ya muda siwezi kuziongea zote. So probably nitaangalia kama ni 2 au 3.
Ya kwanza lazima ujifunze, pamoja na zile nne Joel alizojifunza, alizokwambia, ongezea na hizi. Nyingine unatakiwa kuongezea skill ni skill jinsi ya kuuza. Sales skills. Lazima ujifunze kuuza. Kuuza, ndugu zangu, ni skill. And all skills are learnable. Kila skill unaweza ukajifunza. Huwezi ukasema sisi kwenye ukoo wetu hatukuwa tunauza vitu. Utakufa maskini. You are supposed to learn how to sell. Unfortunately. Can I tell you something difficult? In this world, there are two kinds of people. There are sellers and there are buyers. Which one are you? Kila siku unapoenda kununua, unapoenda kufanya transaction yoyote, jua kuna mtu ana lose na mwingine ana gain. You don't want to be a losing person anymore. Make sure you learn to sell something. Mimi, I don't have a problem. If you kama unaweza kuanza kuuza ubuyu, I have no problem. Kama unaweza kuanza kuuza karanga, I have no problem. Issue tu ni kwamba ukianza kuuza karanga, pawepo na tofauti kati ya msomi na asiyesoma. That's my concern. Kwa hiyo ukiuza karanga leo, ziwekee na branding kidogo. Packaging yako iwe tofauti. Iwe na jina linaloeleweka. Sio karanga tu. Unaweza kaandika karanga mubashara. Hiyo tu. Nakwambia jina linauza. Kuna mtu anaitwa Jack Ma, the founder of Alibaba. He's a Chinese billionaire. Anasema one of the principles to help you be successful in the business is to have a good name. Just have a good name. Mimi nakwambia utauza karanga zinalimwa Dodoma, lakini unaweza ukazipeleka tena Dodoma kuwauzia. I'm telling you. Kwani tunafanywaje na wazungu? Tunalima pamba wenyewe, tunawapelekea, wanatutengenezea shati, wanatuuzia tena pamba. Hiyo hiyo. Kwa tafuta. Nilikuwa kule Arusha nikawafundisha dada mmoja akaanza kutengeneza karanga. Akawa anaweka kwenye vikompo vile vinaitwa nini? Viglasi vya transparent vya plastiki. Akaweka na jina na namba zake za simu. Ikikuisha lazima utampigia simu. Anauza karanga kuliko kawaida na ni mtaalamu wa uhasibu. Unajua muuza karanga ni mjanja sana. Kule Dar es Salaam kuna muuza karanga, akifika anakuonjesha tu. Hujamwambia chochote. Ila zikishaanza kukolea na ukatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa, utamuita tena akuuzie. Ni ubunifu tu. Na anayefanya hivi hajamaliza chuo kikuu. Hello? The problem is not to start small. The problem is who you become by doing what you're doing. It's not about what you're doing. It's about who you become. Dadangu, ukauza leo karanga, wakakucheka, wakatakataa kununua karanga zako, you will no longer be the same person. The problem is wasomi tunataka kuanzia pakubwa. Wanakujaga pale watu ofisini, Luvanda, nataka na business proposal ya milioni 500 hapa. Hii tukipiga bingo hii mbona maisha yameshabadilika? Namwambia show me a plan of 5 million first. Because Mwenyezi Mungu anasema katika vitabu vyake, aliye mwaminifu kwa machache atakupa mengi. Aliye nacho anafanya nini? Anaongezewa. Asiye nacho hata kile kidogo anamnyang'anya. Sasa wewe huna hata cha kuuza, hata karanga uuzi, ndugu yangu atachukua kila kitu. You must learn how to sell. Now, selling is a skill. You don't just sell. You need to learn. Hello? I don't have time. You need to buy a DVD. Another skill that you need to develop very quickly, usisubiri mpaka umemaliza chuo, ukiwa hapa hapa, ni customer service. Hebu sema customer service. Tatizo sio kuwa na biashara. Tatizo unamhudumiaje mteja? Yule mteja aweze kurudi tena mara ya pili. Changamoto tulionayo kwa wajasiriamali wa Tanzania ni uwezo wa kumrudisha mteja kwa mara ya pili. Watanzania wengi wanafungua biashara, lakini kana kwamba vile zile biashara tumewalazimisha. Unaenda dukani kwa mtu, amefungua duka mwenyewe, unaingia amenuna, kisa amegombana na mume wake. Mimi inanihusu nini? Why are you penalizing me? Namwambia, mama, hii shingapi? Kwani wewe huoni bei hapo? Mama nauliza. Imeandikwa hapo, watu wengine bwana. Why would you talk to me like that?
Unaingia dukani kwa mtu anachezea simu, anaangalia Shilawadu, anapost nani, nimesikia list ya vyeti feki imetoka, hebu tuangalie ni akina nani. Inakuhusu nini wewe? Hello? Sasa hii ni lugha nyingine ya mjasiriamali. Kwa you need to start from now onwards developing customer service. Now, customer service is an attitude. Ni attitude tu. Unavomtreat rafiki yako hapa shuleni ndivyo utakavyomtreat mteja wako akija dukani. Ndio maana nasema hizi skills inabidi ujifunze ukiwa shuleni. Hello? Kwa hiyo jifunze kunetwork hapa hapa, kuwahudumia, kuwasikiliza watu. Rafiki yako akija msikilize, pay attention. Jifunze hata kumsalimia mtu kwa kumwangalia mkononi, machoni. Mshike mtu mkono unapomsalimia. Bwana, vipi ndugu yangu, uko vizuri? Mbona leo unaonekana una huzuni rafiki yangu? Atakupa maelezo. Msikilize. Try to see if you can solve the problem. Lakini kuna wale wanaitwa vipanga. Mnawajua vipanga? Wasongo. Ni begi na begi yake ni yeye, library anakwenda anarudi, haongei na mtu, anapiga pale vyombo. Utasoma sawa, utakuwa na makaratasi mengi sana, utayatafuta utayapata, lakini kuna makaratasi yana rangi nyekundu, lazima na yenyewe ujue jinsi ya kuyatafuta. So what I want you to encourage, because we don't have time, please subscribe to my YouTube channel. It's called TonyInspirationalTalk, and the same, the website is called also tonyinspirationaltalk.com. Kwenye Facebook pia the same. And please, you can also buy the DVDs. I think they can talk to you. I have like 6 more business skills that I wanted to share with you, but time is not with me. And I believe few years from now, you will remember this day, you will remember this lecture, and say, Luvanda and Joel, the day that you came to our university, that's the day that it transformed my life. Thank you for coming, and thank you for sharing. You guys have been awesome. Thank you so much. God bless you.
Asante sana kwa kuangalia video hii, na kama umeipenda tafadhali ipe thumb up, na pia kumbuka kushare na watu wengine ili waweze kupata ujumbe huu huu, na kama bado hujasubscribe tafadhali fanya hivyo. Make sure that you are subscribing.